Kusaidia familia au unaweza kusema kushughulikia familia au kuitilia maanani familia, kuisimamia na kuishughulikia vile ipasavyo. Al-usra, familia, hiya asasun kiyanul mujtami, ndiyo chanzo cha kutengenezeka jamii. Familia ndiyo chanzo cha kutengenezeka jamii. Lianna, kwa sababu hakika ya hali halisi ilivyo, min majmuiha, kule kupatikana mkusanyiko wake hizo familia, yatakawanul mujtami, hapa ndipo panatengenezeka jamii. Familia hii na familia ile na familia ile, ndiyo kunatengenezeka nini? Jamii. Hapa tulipo kila mmoja ana familia yake, ndiyo inatengeneza jamii. Kwa maana kwamba familia ndiyo chanzo cha jamii. Muone mtu utakavyomuona, lakini anayo familia yake. Akiwa mwizi, akiwa mzinifu, akiwa mlevi, akiwa mchawi, huyo anayo familia yake. Ikiwa yeye si msimamizi wa hiyo familia, basi yeye ni part ya hiyo familia, ni sehemu ya hiyo familia. Lianna min majmuiha, kwa sababu kwa mkusanyiko wake jamii, yatakawanu almujtami, ndipo panatengenezeka jamii. Fahiya binisbati lahu, hiyo familia kwa mnasaba tukiinasibisha na jamii, familia tukiinasibisha na jamii, kalkhaliyatin libadani linsan, ni sawa sawa na viungo au kiungo ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Sawa, eh? Ni kama kiungo ndani ya kiwiliwili cha mwanadamu. Mwanadamu ana mkono, ana mguu na pua. Kwa kupatikana viungo ndiyo anaambiwa huyu ni mwanadamu na ana kiwiliwili kamili. Na kwenye viungo vyake kukipatikana kasoro kama pua, mdomo, mkono, mguu, basi anaambiwa fulani ana kasoro kwenye kiwiliwili chake. Sasa itategemea na kasoro yenyewe. Ikiwa kasoro ni kubwa, basi ndivyo itakavyomuathiri kwenye kasoro yake. Ikiwa kasoro ni ndogo, na athari yake ni hivyo hivyo itakuwa ndogo. Aweza kuwa na kasoro kwenye kiwiliwili mpaka ikafikia mahala watu wakamwita fulani mbovu, sawa, fulani anaumwa, tofauti yao, eh? Fulani mgonjwa, sawa. Binisbati al-athari, kwa mnasaba wa ile athari yenyewe aliyokuwa nayo kwenye kiwiliwili.
Sawa? Na jamii ni hivyo hivyo. Kwenye familia hii wakipatikana walevi wawili, wazinifu watatu, wezi mmoja, dhalimu hivi, labda kapatikana mmoja tu ndiyo afadhali, yaambiwa familia hii mbovu. Tunaelewana? Kwa hiyo familia hizi, kama jamii yetu iliyotuzunguka ina familia 300, familia 250 zikiwa hivi, jamii hiyo inaambiwa jamii hii mbovu. Tunaelewana? Jamii hiyo inaitwa jamii mbovu. Ukiwachanganya wazinifu, wezi, waimbaji, wacheza ngoma, walevi, unapata 99% jamii hii ni mbovu. 1% tu ndio jamii iko vizuri, yaambiwa jamii hiyo ni mbovu. Tunafahamiana? Sasa hapa kuna shughuli kuirudisha katika mstari wa sawa. Ndio ile niliposema kwamba jamii kama hii ikitokea dola itakayowakataza mambo maovu wataipindua, ndio jamii kama hii. Wanatokea watu wasiofahamu, hata hawaeleweki, kwambia kata dola ya Kiislamu. Acheni kutoa taawili za maneno ya watu kama huna elimu ya kutoa taawili. Usitoe tafsiri kama huna usuli tafsiri. Huwezi kutafsiri maneno ya mtu, muulize mwenyewe. Usikazane kazane tu kwamba hapa aliposema hivi amekusudia hivi, una uhakika? Tafsiri anatoa mtu aliyekuwa ana ahaliyatil ilmi, ana uwezo wa kielimu, ndio anatafsiri maneno, sio kila mtu. Jamii kama hii ikitokea dola yoyote iliyokuwa itawakataza mambo haya, itapinduliwa dola hiyo kwa mnasaba na msaada wa maadui wa Uislamu. Tunayoyaona yanayotokea huko duniani yote ni sababu hizi, kwa sababu nyingine. Cha kufanya nini? Cha kufanya tutengeneze jamii ya sawasawa, tuilinganie jamii ikae sawa, tumwendee mtu mmoja mmoja, tuendee vikundi kwa vikundi, maskani kwa maskani, mpaka jamii ikae sawa. Sisi tumekaa kwenye mitandaoni, kazi upumbavu tu. Huyu kaeka picha ya huyu apiga radi, kaeka picha huyu apiga radi, basi mtu hajui hata anachokisema maskini. Jamani, familia ndizo zinatengeneza jamii. Hapa tukiulizana sote humu msikitini, tukiulizana tu hapa kwamba wewe kwenu mko wangapi? 8. Waliokuwa wamenyoka katika mstari ni wangapi? Atakwambia wawili, mmoja, watatu. Tuko hivyo. Sasa unapoambiwa kwamba jamii ni mbaya, ni kutengeneza, sio kukaa ukalaumu maana yake maana yake maana yake, kwa maana sisi ni wema sana. Jamani, sisi ni wema sana. Yanayofanyika tunayaona, lakini hebu tembeeni Forodhani huko, na mimi naambieni, tembea na wewe. Mimi sijaenda, ila natembea humu kwenye mabomu ya Wachina. Tuangalie nini kinaendelea huko Fumba. Juzi kuna tukio limetukia huko mpaka waheshimiwa wameamua kuifunga.
Wameamua kuifunga, sijui kama ishafunguliwa au bado, kwa yale yanayoendelea huko mitaani. Sasa sio kupiga kelele. Kelele usinipigie mimi, kelele ipigie jamii husika, itengenee. Tutoke tuiendee jamii tukaielekeze. Mabakia tu kila mmoja kutafuta viewers basi. Pata viewers 2000 tayari nishapata mshahara mkubwa. Mshahara wenyewe wa kuweka picha za watu na kuwadhalilisha, na hicho kipato kitakuwa halali tena hapo? Kwamba kila ukiweka picha ya mtu ukamtukana, sijui huyu hivi huyu hivi huyu hivi, ndio wewe unapata pesa zaidi. Hicho hiyo pesa yako utakula na watoto wako, ni halali? Hebu fanya vitu vya maana. Mimi nafikiri tungeielekea jamii sote, basi hata kama isingenyooka 100%, lakini tungepata japo 50%, tukatoka kikweli kweli. Lakini ukitazama wanaotoka kikweli kweli hawafiki 10%, hawafiki. Ndio hawa hao tunawadharau tablighi, ndio wanaoweza kutoka akaenda kwenye maskani hii, akaenda kwenye kikundi hichi, ni hao tu. Wengi wetu tumebakia misikitini na TV basi. Jamii inaendelea kuangamia, hata hatujui kelele zetu twazielekeza wapi, hatujui. Jamii inaendelea kuangamia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliitengeneza jamii, ikafikia mahala jamii ikawa inakataa maovu yenyewe kwa vile ilivyotengenezwa. Wenyewe wanaona pombe bwana hii haifai bwana, ambia Rasulullah, pombe hii bwana, yenyewe hawajashikiwa bakora, hawajashikiwa bastola, yenyewe inatengenea. Mtu anafanya kosa mbali, haonekani na mtu yoyote, lakini kwa vile alivyotengenezwa aenda kwa Mtume, ambie ya Rasulullah, mimi nimefanya kosa kadha, nataka unisimamishie hadi. Maana imetengenezwa, imetulia katika matengenezo, iko sawa. Na sisi tufanye hiyo kazi, uwezekano upo, uhuru tunao, tutoke tuelekee mitaani. Wanaotembea uchi ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni wake zetu, mama zetu. Walevi ni kaka zetu, wajomba zetu, ni ndugu zetu. Wezi hali kadhalika. Kwa nini tusitoke tukaiendea? Na serikali imefika mahala mpaka imetengeneza msaada, ikaanzisha kitu kinaitwa askari jamii. Hii yote inairuhusu jamii isimamie jamii yake, ili jamii iondoe maovu yenyewe. Huu ni msaada tumepewa. Tutakata kwenda tulaumu serikali ni mbaya, si ndio eh? Haya, tutasema serikali ni mbaya mpaka kwa Allah tutasema serikali ni mbaya, si ndio? Serikali ikisema kwa Allah Jalla Jalal, sisi tuliwaambia hawa waondoe maovu wenyewe, tukawatengenezea jambo kadhaa, sisi tutasemaje? We ukiambiwa bwana we tutoke, at least tuiendee jamii tukaionye jamii husika inafanya mahaya na haya na haya haya, yatakiwa inyoshwe. We unasema polisi jamii wale wakikuona usiku waje kuvamia peke yako wakupiga. Kaka we. Halafu unahitaji jamii yako inyoke. Unahitaji wewe tupate jamii iliyokuwa ya sawasawa. Tunajiona wema sana sisi. Wema hatuna bwana.
Ni wabaya. Na atokee mtu hadharani atuambie kwamba jamii yetu wema ni 90% au 80%, atuambie. Jamii yetu ni hatari sana. Kwa hiyo familia hizi zinatakiwa zitengenezwe. Basi hata kwenye familia yako huwezi wewe kuweka kitako ndugu zako na watoto wako. Kama tulijua hili kwamba familia ndio inatengeneza jamii, basi hebu kila mmoja asimame na familia yake, uonyeshe juhudi. Mtoto wako anarudi saa 6 za usiku, wewe ndio unanyanyuka unakwenda kumfungulia mlango bila shida, namfungulia mlango, anaingia ndani saa 6 za usiku. Hakuwa mpira, alikuwa kwenye ngoma, alikuwa wapi, alikuwa wapi? Jamani, haya ni majukumu yetu. Kullukum ra'in. Rasulullah ametubebesha hii dhima, kila mmoja, kila mmoja kabebeshwa hii dhima. Dhima zitatofautiana. Kuna mtu atakuwa na dhima ya nyumbani kwake, mwingine atakuwa na dhima ya msikitini kwake, mwingine atakuwa na dhima ya shehia yake, mwingine atakuwa na dhima ya wilaya, mwingine ya nchi nzima. Lakini kila mmoja atakuwa na dhima na kila mmoja ataulizwa kwa dhima hiyo. Wayataratabu ala dhalika, na panapatikana katika hilo anna al-usra, kwa sababu familia idha salahat, ikitengenea, saluha almujtamiu, itatengenea na jamii. Familia zikitengenea na jamii itatengenea. Nani na nani yuko tayari inshallah kutoka kwa ajili ya kumwendea mtu mmoja mmoja na kuendea vikundi kwa vikundi na maskani? Nani na nani yuko tayari? Hayuko hata mmoja. Mmoja tu yule kule, wa pili yule pale, watatu, wanne, mashallah, wanne tu. Sheikh uko tayari? Bahati mbaya zaidi sasa, subhanallah, ukifanya hivyo utaambiwa ni bid'a hiyo. La ilaha illa Allah. Waislamu wenzio tukwambia hiyo ni bid'a, pana kufanya hivyo. Hii ni kazi yetu ndugu zangu. Asema Rasulullah, ambiwa na Allah, kul, waambie, hadhihi sabili, hii ndo kazi yangu. Ipi kazi yako? Ad'u ila Allah, na waita watu kwa Allah, twende salama. Na waita twende salama kwa Allah jalla jalal. Tena natumia utaratibu mzuri sana katika kuwaita. Kazi hii naifanya mimi, ana wa manittaba'ani, na kila anayesema ananifata mimi ni kazi yake. Kila anayemfuata Rasulullah, hiyo ni kazi yake. Tutoke nje, tusiswali kwa niaba ya mtaa. Mtaa una watu 300, wanaswali watu 100. Hawa wengine hawaswali. Walevi 30, wezi 50, wazinifu 300, wanaojulikana kwa dhahiri na wasiojulikana kwa dhahiri. Nani atashughulikia hii Kama sio sisi? Tutakuwa tayari inshallah. Hata kusema inshallah pia hawawezi. La ilaha illallah. Ya Rabbi, wasaidie hawa watu. Tutakuwa tayari inshallah. Angalau sauti imetoka kidogo. Idha saluhat au idha salahat, ikitengenea familia, saluha almujtami au salaha almujtami, na jamii itatengenea. Wa in fasadat, na ikiharibika jamii, fasada almujtami, na jamii itaharibika. Maana jamii ni kiungo, familia ni jamii, ni kiungo katika jamii. Sawa. Walihadha, na kwa sababu hii basi i'tana nidhamu al-ijtimai al-islami, imetia maanani sana, ikashughulikia sana mpangilio wa jamii ya Kiislamu. Kwa maana hii mpangilio wa jamii ya Kiislamu au jamii ya Kiislamu imeshughulikia sana mpangilio bil usra, katika familia, inayatan kabira, tena maana iliyokuwa kubwa zaidi. Uislamu umekwenda kushughulikia na kuitilia maanani familia kwa mshughulikio uliokuwa mkubwa na mpangilio uliokuwa mkubwa. Yani jamii, familia zinavyochungwa katika jamii ni sawa sawa na mayai ya kuku. Kila mmoja anatakiwa aishikilie vizuri familia yake, ahakikishe kwamba familia hii inakwenda katika mstari wa sawasawa mpaka anaondoka katika mgongo wa ardhi, anaacha na usia na kuiweka chini, anayaiambie jamii yake, familia yake, mimi ninaondoka, niambieni mtaendelea na utaratibu upi? Familia iseme sisi tutaendelea na utaratibu huu uliotufundisha. Ndivyo walivyokuwa wanafanya mitume. Mtume anaondoka, anaiambia familia yake, nini mtafanya baada yangu mimi? Madha taabuduna min ba'di, nini mtaabudia baada yangu mimi? Familia inasema naabudu ilahaka wa ilaha abaika, taabudia Mola wako na Mola wa baba zako Ibrahim wa Ismail, tutaabudia hao. Nabiullahi Yaqubu alayhi salatu wasalam, wakati alipopotea Yusufu, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vinamhuzunisha na kumliza, akimwangalia Yusufu anamuona ni kijana anokuja vizuri, lakini hayupo kwenye mikono yake. Hajui ataabudia nini huko waliko, hajui ataishi maisha gani huko waliko, hajui atakuwa Muislamu au atakuwa kafiri. Ukiachana na fikra labda pengine amepotea au amekufa, Yakubu hakuwa na hisia kubwa katika mambo ya kupotea Yusufu na kufa. Huzuni yake ilikuwa ni kuwa Yusufu ataishi maisha gani, ndo huzuni yake. Lakini ana uhakika kwamba Yusufu yupo hai, alikuwa anajua hilo. Lakini huzuni yake, analia kila wakati, analia Yakubu, kwa nini Yusufu ataishi vipi? Sisi hilo hata hatujali. Sisi tunachojali watoto wetu wafanikiwe tu basi, regardless kwa njia ipi amefanikiwa, hatuzingatii hicho kitu.
Akitoka hapa akaenda Ulaya huko, akija huko shoga, ana vidani, ana marasta, ana erini, ana vikuku, madhali ana pesa, utamlaumu kidogo tu, baba, utamwita baba, baba basi ndio hii basi, baba badilika kidogo baba. Lakini haikuumi na wala haikuchomi wewe katika moyo wako. Kwa nini mtoto wangu yuko hivi? Haikushughulishi. Watu na waende wakatafute maisha, lakini lazima wanaondoka wazee wao wawaambie kwamba unaondoka, lakini wewe ni Muislamu, lazima uchunge mipaka ya Kiislamu. Naomba uniahidi utakwenda kuishi vipi? Hivi ndio tunavyotakiwa tuishi na familia zetu. Anasema walihadha i'tana nidhamu al-ijtimai al-islami, imetilia maanani sana na kushughulikia sana mpangilio wa jamii ya Kiislamu bil usrati inayatan kabira, katika upande wa familia basi imeshughulikia ushughulikiaji mkubwa sana. Tadhhuru, panapatikana fil ahkami alkathira bishaniha, hukumu mbalimbali kwa suala la mambo ya familia. Kuna hukumu nyingi, kuna mambo mengi, kuna ncha nyingi jinsi ya kushughulikia familia na kuziweka zikawa sawa sawa. Wa akthara hadhihi alahkam, na wingi wa hukumu hizi, waradat biha ayatun fil Qur'ani alkarima, pamepatikana aya nyingi katika Qur'ani tukufu, yataabudu almuslimuna bitilawatiha fi salatihim, wanaabudia Waislamu kwa kuzisoma aya hizo ndani ya kitabu chao cha Qur'ani, ndani ya sala zao, wa fi khariji salatihim, na nje ya sala zao pia wanazisoma. Zimekuja aya tofauti tofauti ambazo zimekuja kuhusia familia. Fadlan anil ahadithi nabawiyya, ukiacha Qur'ani basi pia kwa upande wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam alkarima tukufu, alwaridatin fil mawdu'i al-usra, zilizopatikana katika maudhui ya usra ya familia, nyingi sana zimekuja, nyingi sana zimekuja hadithi zilizokuja kuja kuzungumzia familia, twazijua, lakini zimebakia maandishi kwenye kurasa na kwenye vitabu, ndani ya maisha yetu hamna, hamna. Sijui katika familia zetu kwamba hata kuna taalimu angalau ya siku moja katika nyumba, watoto wakaikana chini, angalau kikapatikana kitabu cha Kiswahili kikasomwa, watoto wakasoma wenyewe, wakasomeana angalau tu mmoja nyenye mkono kama kwake ipo. Hamna kitabu cha Kiswahili angalau chenye akhlaq, tabia nzuri, fadhila za a'mal, na mambo mengine yanahusu jamii. Watoto wakapewa angalau asubuhi, baba upo wewe, mtoto wako mmoja anasoma kitabu kile, wenzake wanasikiliza. Kama kuna mtu nampa 10,000 humu msikitini, hii hapa 10,000, anyanywe mkono tu. Amir Rashid kashaiba nini? Hii hapa au haipo? Kama kuna mtu nyumbani kwake ipo hiyo darasa hiyo, 10,000 hii hapa, hajachukua, nampa zawadi. Lakini nikishakupa hii, kisha nakuja Uje unionyeshe hiyo darsa yako nyumbani kwako, watoto wako wanasoma na wewe upo, uniambie. Hamna. Wanachohimizwa ni tuition tu basi, madaftari tu. Si vibaya jamani, kwa sababu elimu zote zinahusu Uislamu, lazima wasome watoto, ila lazima tuhakikishe kwamba jamii inapelekwa zaidi kwa Allah jalla. Elimu ya kumtambua Allah, elimu ya kutambua amali salihat. Hii ni kazi yetu sisi. Sasa kama nyumba hii itaishi hivyo na hii itaishi hivyo na hii hivyo na hii hivyo, tutakuwa na jamii mbovu sisi. Hata huyo kiongozi atajisikia aibu kuleta mambo mabaya. Tunaelewana? Mwana jamii yake haitaki hayo mambo mabaya. Kama ambavyo kiongozi anajisikia aibu kuleta mambo mazuri wakati jamii yake mbaya, anaona shida. Leo mmeshuhudia nyie huko mitaani kilicho kikiendelea. Ijumaa leo, si ndio Ijumaa leo jamaa? Imetabiriwa na Rasulullah kwamba ni siku ya Kiyama. Viumbe wote kuanzia jana usiku kazi yao ni kuomba dua tu. Ya Rabbi sallimna, ya Rabbi sallimna, ya Rabbi sallimna, ya Rabbi sallimna. Isipokuwa sisi wanadamu, fujo, vurugu. Hata swala ya mtume moja mtu imemshinda kuanzia jana usiku mpaka ameswali swala ya Ijumaa, hajamswalia mtume hata mara moja. Imemshinda swala ya mtume. Imetabiriwa kuwa siku ya Kiyama. Tunayoyafanya yanaonekana huko mitaani. Kila ulipopita kuna harusi ni vurugu. Kila ulipopita kuna harusi ni vurugu. Kila ulipopita pana harusi ni vurugu. Hakuna harusi uliyoiona iko salama, hamna. Hawa wana mdumange, hawa wanarusha roho, hawa wana mdundiko, hawa wana upumbavu gani, hawa wana ujinga huu. Wanatembea kila unapopita. Sasa kiongozi anayeongoza jamii kama hii anaiogopa, anaiogopa. Kwa hiyo inabidi afanyeje? Anakuwekeeni vibali. Nilizungumza hapa, anakuwekeeni vibali. Haya, vipi wewe? Ah, mimi nataka nikapige ngoma leo. Haya, nenda kapige. Hao masheha sijui hata napata pesa ngapi kwa siku ya Ijumaa. Mpaka inawezekana wanazizoea hizi Ijumaa, bora zije kila siku, siku zote ziwe Ijumaa. Jamani, Ijumaa hii kiyama kitakuja tukukuta kwenye upumbavu tunaofanya huu. Ni hatari ndugu zangu. Sasa wewe unafikiria ikiwa serikali itazuia watu wote wale wenye kufanya fujo hizi, ikazuia mabaa, hayapatikani mabaa, itaishi vipi serikali hiyo? Itakuwa salama? Mtakwenda kutafuta watu huko, mje mkawaambie twendeni mkatusaidia, hawa hatufai. Hayo yamefanyika Libya, hayo yamefanyika Syria, hayo yamefanyika Lebanon, hayo yanaendelea Yemen, hayo yamefanyika Iraq, yanaendelea kila kona. Wanatafuta watu huko, muondosheni huyu, hatufai. Anazuia watu wasende uchi, anazuia haki za binadamu, muondosheni huyu. Ndiyo maana nikasema ikitokea dola ya kutukataza vitu kama hivi tutaipindua. Narudia, narudia, tutaipindua. Na nina ya kusema mengi sana kwenye hili. Nasubiri tu kuna watu waje waseme. Hawa wapuuzi wapuuzi hata siwashughulikii. Ila kuna watu wakisema Nina mengi ya kusema, mengi kwenye hili, tena mengi kwa pande zote mbili. Ninayo mengi ya kusema na naweza sana kusema. Hawa wapuzi wapuzi na waacha tu, si washughulikii, maana hawajui wafanyalo. Tusomeni vizuri. Alilmu alulumi walusuli, ndio elimu. Alilmu laysa almutuni, alilmu alulumi walusuli. Hebu watu waingie kwenye ilmu hizo, ndio utakuwa na uwezo wa kuingia kwenye maneno ya mtu yoyote na ukayatafsiri. Namba kankatado la Kiislamu atarajai kankatado la Kiislamu, kasomeni vizuri hii. Unajua, sijui niseme kidogo, nyewe mnapenda ila mimi sipendi. Unajua kutokuelewa maana jamani ya maneno, hata akisema Kiswahili hivyo sio kwa sababu Kiswahili tu waelewa. Kiswahili kikisemwa na watu wengine sio utaelewa tu, wataelewa baadhi ya watu. Na mimi naamini kuna watu wamenielewa, naamini hivyo, wamenielewa vizuri tu, na nikitakiwa nichambue nitachambua, mtachanganye. Sichambui, naacha hivyo hivyo, waendelee kupata dhambi ya wapuuzi wapuuzi, kwa sababu usichokijua nenda kamuulize mwenyewe. Kutokuelewa maana kuna shida, ndugu zangu. Nataka nitoe mfano mmoja, mfano bora basi. Watu husoma dua hapa kwenye mimbari ya Ijumaa, kwenye khutba, sawa eh? Nachukua kile kipande cha mwisho tu mie. Kuna wengine dua ile waipenda sana isomwe, na kuna wengine wanachukia, na kuna watu ikisomwa dua hiyo msikitini ahama msikiti, achukia, na kuna wengine kama haisomwi hiyo ahama msikiti, achukia. Mnajua dua gani? Haya, hii dua iko hivi: Allahumma aslih walata almuslimin. Sheikh adhana taka sema muda umeisha kumbe. Allahumma aslih walata almuslimin wajannibhum aljawra wadh-dhulma walfusuqa wal'usyan. Sawa, khususan minhum an-naibu lirrais ad-doktor al-sheikh fulani bin fulani. Tunaelewana? Wengine ikisomwa dua hii msikiti uhama, wengine isiposomwa dua hii msikiti, maana wote hajui maana yake ni nini. Yeye kwa sababu kantwaje yule hususan mimi ndio achukua. Wangejua maana yake, wangejua maana yake. Wale wanaopenda isomwe wangesema isisomwe, na hawa wanaotaka isisomwe wangesema si tafsiri, na acha hivyo hivyo, watu waende wakasome. Hii ndio shida yetu tuliyokuwa nayo mitaani, kuto kuelewa, si Kiarabu wala Kiswahili, hatuelewi. Ittaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah, Allah atakupeni elimu.